Mshukiwa mkuu wa mauaji ya watoto wawili kutoka eneo la Eka Tano, Kikuyu, kaunti ya Kiambu amefikishwa mahakamani hivi leo. Mshukiwa huyo ambaye ni mama mzazi wa watoto hao ajulikanaye kama Mary Mukami anashukiwa kuwaua watoto wake kijana wa umri wa miaka 7 ajulikanaye kama Brian Kinyanjui na msichana wa miaka 3 Elizabeth Wambui. Upande wa mashtaka sasa umeomba siku 14 zaidi kufanya uchunguzi huku mshukiwa akizuiliwa na polisi. Hakimu wa mahakama ya Kikuyu Catherine Mburu amesema kuwa kesi hiyo itasikilizwa tena tarehe 17 mwezi Januari.
Detained at Kikuyu Police Station for a period of 14 days mentioned on 7.
Tuingilie masuala ya ukulima kidogo. Waziri wa Kilimo Mithika Linturi ameahidi kushughulikia changamoto zinazokumba sekta ya majani chai, akisema kuwa sasa serikali inapambana ipasavyo ili kuwezesha utengenezaji wa chai na kuiuza nje ikiwa tayari kwa matumizi katika mataifa ya nje. Kwa sasa ameunda kamati maalum itakayoshughulikia changamoto zilizopo katika sekta ya chai.
We are having challenges with the countries that have been buying our teas in bulk, mainly Pakistan and Egypt, and there is an urgent need to create or to reach out to the new markets that want value-added products. But however, we have some challenges when we are trying to value add for export, one being accessing high-quality packaging paper, because the tax on that paper is quite high, about 35% at the moment. We need to address the policy and taxation regimes in the country, which will facilitate us to value add more for export.
Be able to work with the various tea stakeholders to see if tea is able to fetch better prices for our farmers.